Unaisikiza tamu hii kupitia Pro24 DJs na Bang on Air station yetu ya taifa TBC FM. Popote ulipo bwana, kila siku nakwambia ukisikia sauti yangu LIO Leo, mimi nakujuza na pia nakusanua ni kitu gani unachotakiwa kujua au nini kinaweza kukufanya ujue zaidi, ukae kwa kutulia, una flow, si ndio eh? Nasikia leo mlikuwa mnapiga kelele kizungu. Piga kelele yake kizungu, you.
You
Ah, hiyo hatari sana. Sasa utaratibu wetu ni ule ule katika Bang na Pro24 DJs, hususan sehemu ya kitu kitu, kwamba cha kwanza na kupa gwala and then cha pili na kujulisha ni kitu gani na kusanua kwenye kitu kitu, cha tatu na kumalizia na dundo, ngoma ambayo wewe unaweza ukaenjoy sehemu ulipo sasa hivi, ikiwa ni Jumapili taradadi, umetulia nyumbani, maskani, kwenye baa, sehemu yote, wakati wengine wanacheki labda game ya Taifa Stars pale, mambo yasiwe mengi sana, sisi tunazidi kukufanya uenjoy. Sasa gwala zangu za kwanza leo zinaenda moja kwa moja maskani, au unaweza kusema mtaani, kwa mwanangu mmoja anaitwa Paroko Ada, yupo Ukonga pale Mazizini. Huyu bwana anajishughulisha na yale mambo yetu ya miamara, so nampa gwala, na gwala zangu za pili zinavuka maji zinaenda Zanzibar, si ndio? Kuna sehemu panaitwa Jambiani kwa Babu Ali, bwana Babu Ali kutokea Zanzibar Jambiani huko na kupagwara. Pia gwara nyingine zimedondoka Ukonga kwa Paroko Ada. Huyu bwana anajihusisha sana na miamara, so tukae humo au watu wawili nimekupa gwara, ila pia na wewe naweza nikakupa gwara. Unaisikiza time hii kwa kututumia message au nenda pale katika Insta account yangu official Leo 17 ukaniambia pale unaitwa nani, mimi nikakupa gwara. Sasa kuna jambo nataka niwajuzie na wadau. Kitu kitu ya leo naambia hivi, hizi ni tafiti zilizofanyika na waandishi na wachunguzi kupitia BBC, hii ni station ya utangazaji kule nchini Uingereza. Wanakwambia hivi, ugonjwa wa mafua. Mimi naamini kila mtu anajua amekuumwa.
flu.
Unaambiwa flu. Ugonjwa wa mafua bwana, sisi Tanzania tuna msemo tunaitaga ugonjwa wa mapenzi. Mtu akiumwa mafua tu anakutania, ugonjwa gani? Kwa ugonjwa kadogo ako kama mapenzi. Sasa tafiti zinasema hivi kwamba ugonjwa wa mafua inawezekana ukapona haraka endapo yule anayeumwa ugonjwa wa mafua akaweza kushiriki tendo la ndoa.
Ah, kwa hiyo kumbe hata sisi tunavyowazawaza bongo kwamba
Kwa hiyo hata sisi tunavyowaza vile sana ugonjwa wa mapenzi, lakini tafiti kutoka BBC zinasema hivyo, ugonjwa wa mafua unawezekana kupona haraka kwa yule ambaye anaumwa ule ugonjwa endapo atashiriki tendo la ndoa.
ugonjwa wa mapenzi, kumbe mule mule.
Na hapa ni kwa wale waliotimiza miaka 18 na kuendelea, na nzuri zaidi kwa wale waliokuwa tayari kwenye ndoa au kwenye mahusiano ya kudumu. Lakini pia wataalamu wa afya wanasema ili usikumbane labda na mafua ya mara kwa mara, ingependeza au unashauriwa kufanya au kukutana tendo la ndoa na mwenzako at least mara moja kwa wiki, au hata kwa wiki mbili ukutane naye mara mbili.
Mm.
Yaani kwenye zile siku saba zile, yani ni kama dawa, unaweza kukutana na mtu wako mara moja kwa wiki mbili, ukakutana naye mara mbili.
Mm.
So kama unajisi unaumwa mafua, unajisi una flu inakunyemelea, lakini pia una mtu wako, mme wako, mke wako, mtu wako wa karibu, mpenzi wako, mchumba wako, so unaweza ukakutana naye, inasaidia kidogo kukufanya ile flu ikuachie.
Oh.
Kwa hiyo hata sisi tunavyosemaga mtaani Kiswahili zaidi kwamba ugonjwa wa mafua ni ugonjwa wa mapenzi, basi hata wale wazungu ambao watu wengi tumekuwa na utamaduni wa kuamini vile vinavyosemwa na wazungu, hususan katika bara letu la Afrika.
Mm. Na mapenzi, yeah. Mm. Yeah.
Hata viongozi wetu wanafanya kazi nzuri, wanapambana, lakini utasikia mtu, wewe Ulaya ndo kila kitu. No, tusiwe hivyo, tuamini vya kwetu pia, tuamini viongozi wetu pia, tuamini akili zetu.
Vya kwetu, yeah. Mm.
Kwa mimi kitu yangu leo nimekujuza hiyo ni kuhusiana na ugonjwa wa mafua. Unaambiwa ugonjwa wa mafua inawezekana mtu kupona haraka zaidi endapo yule anayeumwa ugonjwa wa mafua akashiriki tendo la ndoa na mtu wake. So tukae humo kwa kujua hilo. Siku nyingine nitakuja kukupa fact nyingine, nitakuja kukupa kitu nyingine kama nilivyokujuza kuhusiana kwamba mbu sasa hivi sio mdudu, mbu ni mnyama, japo watu wengi walikuja juu katika mitandao ya kijamii Instagram, TikTok, lakini uzuri kwamba wengi waliuliza, nikawapa website wakafuatilia na wamepata elimu zaidi, itawasaidia hata wanafunzi wa shule. So wacha mimi nikuache na dundo moja bwana Hitsam Kele ni mzazi, naona nisikiliza time hii sehemu yote ulipo. Tukiona mafanikio ya watu tusipende kuyatamani, isipokuwa tujifunze kupambana na sisi tuje kufanikiwa.
Mm. That's really kabisa.
Hakunaga njia ya shortcut kwenye mafanikio ya mtu. Kila mtu amehaso. So hakuna wrong short.
Always is the wrong cut.
Ukipita ile long cut yako shortcut, basi ujue na watu watakupita kwako shortcut pia.
So wacha nikuache yeye na ngoma moja kutoka kwa Nasibu Abdul, wengi tunamjua kama Diamond Platnumz. Ni moja ya ngoma iliyomfanya Diamond ajulikane zaidi. Hata kama kuna mtu alisema Diamond anamjua kabla ya ngoma, ila hii ndio ilimfanya Diamond ajulikane zaidi. Mamen DJ Fantastic itabidi atujuze na hiyo ni ngoma gani, alafu and then tukae humo kwa kutulia, si ndio? Ngoma inaitwa Kamwambie. So weekend hii unaweza kutumia dedication song kwa mtu wako, kwa rafiki yako, kwa ndugu yako, apelekewe habari. Nenda kamwambie kwa jinsi ninavyompenda. Haidipendi, unaweza kupeleka hata kwa wazazi.
Enzi hizo Diamond ndo anakuja kuja.
Diamond ndo anakuja. Kuna sehemu pale mzee mwenzangu bwana Diamond alikuwa amekula shati fulani hivi, ukiangalia ile video hatari, afu aliongea kwa hisia sana.
Nitakamwambie. Yeah, of course.
Mule ndani kuna watu wengi, kuna Lichi sijui, kuna kina nani kina nani kwenye video. So tukae humo kwa bwana Diamond na akamwambie, and then mambo mengine yaendelee na tujue. Mimi na mimi tutakutana tena kwenye kambani ama nini?